Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutubariki ushindi huu. Ni ushindi ambao tulikuwa tunauhitaji. Kupata ushindi katika mechi ya kwanza ni ishara ya kwamba tumeufungua msimu vizuri na tumepata ushindi katika mchezo mgumu dhidi ya Tabora. Mwanzoni ilionekana kama ni mechi fulani nyepesi hivi kutokana na maisha yao ya nje ya uwanja Tabora, lakini walivyoingia uwanjani walikuwa na discipline kubwa ya ulinzi na hatimaye kuifanya mechi kuwa ngumu, lakini ubora wa wachezaji wetu wameweza kulainisha na hatimaye tumepata ushindi. Sauti yangu imekauka fulani hivi leo kwa sababu ya kushangilia. Kushangilia magoli matatu kaka, sio jambo jepesi hata kidogo, lazima sauti ikauke. Goli la kwanza la Che Malone Fondoh, namna ambavyo alienda hewani akaruka ile ndoo akajitwisha akaweka kunyavu, nikashangilia kutoka kwenye kolomeo hapa, nikasikia kama kolomeo linakuanguka, lakini ni kwa sababu ya furaha kubwa ambayo niko nayo hii leo. Goli ambalo limenivunja vunja mifupa kwa furaha wa kunivuruga ni goli la Valentino Mashaka Mashaka. Na watu niliwaambia kwenye Simba Day, huyu Valentino Mashaka Mashaka tunamchukulia kawaida, tumemzoea na tunaona wa kawaida kwa sababu ni kijana kutoka hapo Geita Gold FC, lakini hii ni mali kweli kweli. Na hata wakati tunamtambulisha tuliipa jina la mashine ya dhahabu kwa sababu tulijua kazi ambayo atakuja kuifanya hii leo, naye ameweka kamba ya kichwa, ni jambo la kufurahi kweli kweli. Goli la Awesu Awesu ndio limenitoa machozi kabisa, nikasema kama wale watu wangetubania tusimpate Awesu Awesu, manake hii leo tusingepata goli kali kama lile. Mtazame composure yake Awesu Awesu, namna ambavyo amekaa kwenye engo hii area C, alafu akapiga akaenda kufunga kwenye area D. Ni ufundi wa hali ya juu sana. Kusema kweli, tuna furaha sisi kama Simba kwa kuanza vizuri ushindi, lakini kilichotufurahisha zaidi ni kuona wachezaji wetu wapya wamefunga mabao. Awesu Awesu kufunga kileo, maana yake anazidi kupata confidence zaidi, anazidi kujiamini, anazidi kuimarika, anazidi kuwa bora zaidi. Valentino Mashaka Mashaka kufunga kileo, maana yake anazidi kujiamini sasa, anaona yo kumbe kawaida. Kwa hiyo ni jambo la kufurahi sana kuona kwamba mechi yetu imekuwa na ukamilifu wa 100%. Na kingine kizuri, tunamaliza mechi pasina kuruhusu hata bao moja, maana yake clean sheet. Na kwa mujibu wa msimamo tuko pale tunaongoza ligi, na niwatangazie rasmi ya kwamba hatutoshuka hapo mpaka mwezi wa 6 mwakani insha Allah.
Sababu zinakaaga hizi.
Zinadumu hizi clip.
Zinadumu hizi.
Simba ya safari hii sio ya kuwa na mashaka nayo hata kidogo, nikachagua maneno ya kuongea. Simba ya safari hii ni Simba ya hatari sana, na hapo ukiangalia ndo vijana bado wanajitafuta. Ukiangalia hapo vijana bado hawajazoeana. Tazama mtu kama Jean Charles Ahoua hakuwa bado kwenye ubora wake. Jean Charles Ahoua ndugu zanguni bado hajatuonesha hata theluthi ya kiwango chake. Sasa anapozidi kucheza na kuzoea huko mbele kuna balaa kubwa. Ndio maana nasema ya kwamba tumekaa kwenye kilele hivi sasa, bado mechi 29, hatutoshuka hapo insha Allah.
Neno lako ni lipi? Tabora imesheheni nyota wengi sana, Heritier Ebeneza Makambo, Yacouba Songne. Kwa wale ambao wanasema kwamba leo imepata matokeo kwa sababu wao hawakuwepo uwanjani, unawaambia nini?
Hawakuwepo uwanjani, hizo ni shida zao. Sisi hazituhusu hata kidogo. Hatuhusiki na usajili, hatuhusiki na kutoa leseni, hatuhusiki na vibali, hatuhusiki na chochote. Kwa hiyo kama walishindwa kuwatafutia vibali wachezaji wao mapema, tafsiri yake ni kwamba walianza kushindwa kuanzia nje ya uwanja. Sisi kazi yetu ilikuwa ni kumwaga dozi, ni kutembeza dozi, kitu ambacho tumekifanya kwa 100%. Wana Simba tunaondoka hapa katika uwanja wa manispaa ya Kinondoni tukiwa na furaha kweli kweli.
Yaani wao wanasema kwamba mmekutana na nchekea nchekea humo ndani, wale vigogo hawajaingia, ndio maana yao.
Sasa hizo sio shida zetu.
Okay.
Sio shida zetu.
Kwamba hata wangekuwepo nyinyi dozi ingekuwa.
Sisi sio shida zetu, shida zao sisi hazituhusu.
Mmeshaanza kupoteza ramani ya Christina Mwagala kutaka ubingwa wa ligi kuu mapema mno.
Bado mapema, ana nafasi ya kuendelea kujipanga akapambana. Ligi ndo kwanza bado mbichi, nafasi ya kila mmoja kutimiza malengo yake bado ni kubwa mno. Kwa hiyo waendelee tu kupambana, na sisi wenyewe bado tukizungumza ile in a serious mode ni kwamba bado vita ndo kwanza ngumu. Kuna timu bado hazijacheza hata mechi moja za raundi ya kwanza. Sisi tumecheza mechi moja hii leo, tumepata ushindi wa bao 3, na kuna wengine huko na wenyewe wamefunga bao 3 hii leo. Kwa hiyo ligi bado mbichi kweli, yani ni kama haijaanza tu, yani kama ni kuchinja mbuzi ndio kwanza umesema bismillah, bado haujachukucha hata kile kisu.
Kwa hivyo ambavyo umeshuhudia boli ilivyotembea katika uwanja wa KMC Complex, unadhani tayari ni kwamba uwanja mmeshaupatia ama umeshawakubali?
Ya uwanja ni mzuri kama ambavyo tumesema, ni uwanja ambao uko center, upo katikati ya mji, panafikika kwa urahisi. Ni uwanja pekee ambao mechi ukimaliza una uhakika kama sio mtu wa makando kando, mpaka saa mbili, saa 2:30, saa 1 umeshafika nyumbani kwako, tofauti na ukicheza sehemu nyingine. Kwa ni uwanja ambao unavutia watu kuja, na umeona wana Simba wameitika kwa wingi hii leo, na bado tiketi zikaisha na watu wakaendelea kuhitaji kuja. Kwa hiyo yote kwa yote tu ni kwamba uwanja huu ni mzuri kwa maana ni uwanja rafiki, na uwanja huu kwa maana eneo la kuchezea linaruhusu timu kucheza mpira. Kwa hiyo ni chaguo sahihi mno Simba Sports Club kutumia uwanja huu wa Manispaa ya Kinondoni.
Dozi itaendelea mechi zinazokuja.
Ya mechi inayofuata ni tarehe 28 dhidi ya Fountain Gate, na yenyewe tunakwenda kujiandaa. Tuna takriban siku 10 hapa ya kujiandaa vizuri na mchezo huu. Kwa hiyo tuna muda hapa wa kurekebisha makosa yetu. Mechi ya leo pamoja na kushinda, lakini kuna makosa mengi ambayo tumeyafanya. Kwa hiyo lazima siku 10 hizi mwalimu aende akazitumie vizuri, akafanye masahihisho, akarekebishe makosa. Mechi inayokuja tuje hapa tucheze mpira mzuri zaidi.
Asante sana.
Kwanza alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu, wachezaji wote kwa ujumla tumemaliza mchezo salama. Nimejisikia vizuri kwa sababu mwisho wa siku hii ndio kazi yangu. Kila mtu ambaye anataka kazi yake ende vizuri, akicheza vizuri anafurahia.
Imekuwa mechi ngumu dhidi ya Tabora leo hii.
Ilikuwa mechi ngumu, hakuna mechi rahisi. Kila mechi wakati mnakuja kushindana inakuwaga ngumu.
Mwalimu alikuambia nini mara baada ya Joshua Mutale kuumia na wewe kupewa nafasi pia kuchukua nafasi ya Mutale?
Mchezaji yoyote akiwa yuko sabu anatakiwa akili yake yote ielekeze uwanjani na uwe na moyo safi. Kila anoanza Mwenyezi Mungu anaweza kukujalia, kama vile mtu kaumia akakupa nafasi wewe, unaenda kufanya kile kitu ambacho mwalimu anataka. Kwa hiyo ukiwa unakunja, ukikasirika kwa sababu uchezi, unakuwa huleti maana, kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema muombe mwenzako, Mungu anakupa kheri wewe kwanza. Mambo
Tuende kwenye goli ambalo umelifunga, goli la tatu kwa Simba leo hii. Unajisikiaje kufunga goli kama lile, lakini pia moment ya goli, pasi kutoka kwa Kibu Dennis Rasta mwenzi?
anajisikia vizuri, najisikia vizuri alhamdulillah, najisikia vizuri kwa sababu mtu yoyote akifanya kitu kizuri lazima ajisikie.
Sawa, mashabiki wamekuwa na matumaini makubwa sana kwako. Hii kwa upande wako namna unavyoitazama inakuongezea nini ama inakupunguzia nini?
Inshallah, inshallah, kwa sababu kila mtu anataka kizuri. Kwa kama anataka kizuri, mashabiki wategemee mazuri sana kutoka kwangu. Kikubwa uhai na uzima. Uzima ukiwepo, utafanya kazi vizuri.
Ni kweli ulisema kwamba usipocheza Simba ni bora urudi nyumbani, Awesu?
Hapana, sijawahi kusema.
Ukusema.
Sijasema.
Kipi ambacho ulikuwa unawaza sana kwenye msimu huu mpya ukiwa ndani ya Simba Sports?
Hakuna kitu ambacho nilichokuwa nawaza, kwa sababu mwisho wa siku mimi ni mchezaji. Nikiwekwa huku nitacheza, nikiwekwa huku nitacheza, lakini roho yangu kubwa ilikuwa iko Simba.
Roho yako ilikuwa iko Simba tangu zamani, Awesu?
Hamna, kila timu ambayo nacheza ndo nahisi najua thamani ya kwangu mimi. Kwa hiyo kila timu ambayo naicheza ndo timu ambayo naipenda.
Shukrani.